Uhamiaji. Upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa. Ya mwisho.
Idara ya uhamiaji ipo kwa ajili yetu. Karibuni wageni na wenyeji ofisini yenu. Furahia uwepo wako ndani ya Tanzania. Karibuni tujuane, karibuni tutambuane. Kipenzi cha wageni, rafiki wa watalii, idara ya uhamiaji tunawakaribisha. Tanzania yapendeza, karibuni wawekezaji, muwe na vibali, mfuate sheria. Muhamiaji halali ni rafiki mwema kwetu.
Kwa hiyo kwa kifupi tu, hifadhi yetu ya taifa ya Arusha ilianza toka mwaka 1960.
Tunawakaribisha kukuza uchumi wetu. Tunakuhitaji, tunakufurahia, tunakupenda.
Ni hifadhi mojawapo kati ya hifadhi 21 zilizopo.
Karibu Tanzania, ujionee fursa mbalimbali.
Na katika hifadhi hii tumekuwa na vivutio vingi sana ambavyo nadhani kwa wageni wetu kutoka uhamiaji ambao takriban wageni 40 leo hii watakwenda kushuhudia utalii wa vivutio mbalimbali ambavyo viko ndani ya hifadhi, lakini pia wataanza na shughuli ya uendeshaji wa gari ambao tunaita Kiingereza game drive. Watapita maeneo ambayo yana vivutio vingi zaidi. Kwa hifadhi ya taifa ya Arusha kama mnavyojua tuna wanyama. Wanyama walioko hapa ni kuanzia wanyama wadogo mpaka wanyama wakubwa, I mean mpaka ukubwa wa tembo. Tuna tembo yuko huku ndani, lakini pia tuna wanyama wengine ambao ni twiga, pundamilia, nyati. Nadhani leo mtabahatika pia kuwaona. Lakini licha ya uwepo wa wanyama, hifadhi hii pia imebarikiwa kuwa na vivutio vingine. Tuna kreta. Nadhani mnaweza mkafika eneo hilo. Kreta ni eneo ambalo linaitwa Ngurudoto Kreta. Nadhani wengi mnajua Ngurudoto ni eneo ambalo limekuwa na sehemu nzuri, lina mandhari nzuri. Kama kutoka kumepambazuka, mtaweza kuona pia mlima Kilimanjaro kwa ujirani zaidi ambao unaonekana utadhani uko ndani ya hifadhi ya taifa ya Arusha. Lakini pia katika kreta hii kuna wanyama. Hatuwezi kulinganisha na kreta ya Ngorongoro, lakini uwepo wa kreta hii umefanya uwepo wa wanyama ndani ya ile kreta, wanyama wakubwa na wadogo. Lakini pia kuna njia kule kwa Watanzania au wageni wote wanaotaka kuja kutalii wanaruhusiwa kuja kujionea vivutio hivyo. Lakini pia upande mwingine wa Momela tumekuwa na maziwa ya Momela. Nadhani maziwa haya kama wengi mnavyoyajua yamekuwa pia na ndege jamii ya flamingo. Flamingo wamekuwa ni wengi, kwa Kiswahili tunawaita heroe. Kwa hiyo tuna flamingo wamekuwa ni kivutio, wamekuwa pia wakivuta wageni kutoka hata nje lakini pia na ndani. Ukiangalia kwa upande mwingine, kwa upande wa Momela pia tumekuwa na Mlima Meru. Mlima Meru ni mlima ambao ni mkubwa, ni mlima wa tano kwa bara la Afrika, I mean kusini mwa jangwa la Sahara, na una urefu wa takriban mita 4566 kutoka usawa wa bahari. Mlima huu pia umekuwa ni kivutio kwa wageni wengi na umekuwa ni eneo la watu kujizoeza au kufanya mazoezi kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kama mnavyoona nyuma yetu, lakini kidogo umezibwa na wingu, hamtauona, lakini ukipambazuka kunaonekana vizuri. Huo mlima umekuwa ni mlima wa tano kwa jangwa la, yani kusini mwa jangwa la Sahara, lakini pia ni mlima wa pili katika nchi yetu ya Tanzania baada ya mlima Kilimanjaro. Vile vile pia tumekuwa na shughuli za utalii mbalimbali. Ukiachilia mbali hizi ambazo mnaanza kufanya leo, tuna shughuli nyingine pia ya matembezi, tunaita walking safari. Shughuli hii pia imekuwa ni nzuri kwa sababu inamfanya mtalii aweze kushuka kwenye gari na kwenda kuona vivutio. Mtalii anapofanya shughuli ya matembezi anaweza kuona vivutio kwa ujirani zaidi, hata kupiga selfie na wanyama hususan twiga ambao wanapatikana maeneo ya Buffalo Ground, lakini pia mna uwezo pia kwenda kuona waterfall. Waterfall zetu tulizonazo ni nzuri, mtaziona. Nadhani kuna waterfall moja ambayo iko jirani inaitwa Tururusia Waterfall, ina takriban urefu wa mita 21. Mtafika eneo hilo pia mtaona pia vivutio hivyo. Kwa hiyo mimi naomba niwakaribishe, kama kutakuwa kuna maswali au nyongeza, naomba tuweze kuchangia. Karibuni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Hoja Mahiba, ni mrakibu wa uhamiaji, afisa utumishi. Tumekuwa na mafunzo ya maafisa, askari pamoja na watumishi wa Jeshi la Uhamiaji kwa ajili ya kujifunza mambo ya huduma kwa mteja, lakini pia tumejifunza maadili ya kazi.
Ni mafunzo ambayo yamekuwa ni sehemu ya kukumbushana utendaji wetu wa kazi, na kwa kuzingatia kuwa maafisa uhamiaji ni frontliners, ndo watumishi wa kwanza kabisa kukutana na wateja wanapofika katika nchi yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Kamishina Jenerali pamoja na timu nzima ya management ya uhamiaji kwa kutuwezesha kufanya mafunzo, kwa sababu ni mafunzo muhimu kwa ajili ya kuwajengea watumishi uwezo wa kuweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo, na hasa ukizingatia kuwa maafisa uhamiaji ni wadau wakubwa katika eneo la utalii, na tunapokea wageni wengi wanaoingia nchini. Tunahudumia pia Watanzania ambao pia wanaingia nchini kutokea katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni sehemu ya kuunga mkono pia juhudi za Mheshimiwa Rais katika filamu yake ya Royal Tour. Tumejifunza darasani, lakini pia tumepata nafasi ya kutembelea Arusha National Park. Tumekutana na watalii, tumeona namna ambavyo tunaweza kuwahudumia, tumeshare experience, tumezungumza nao pia, tumeshare experience nchi zao wanafanya namna gani. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana Bodi ya Utalii Tanzania kwa sababu wameshirikiana nasi pia katika mafunzo haya. Tumshukuru sana mkurugenzi, amekuwa nasi kwa siku ya kwanza na ametufundisha pia masuala ya huduma kwa mteja. Na mtalii sio lazima awe ni mtu ambaye anatoka nje kwa maana ya mzungu. Hata pia Watanzania wanaweza kuwa watalii na tukaendelea kukuza utalii wetu wa nchi hii na kuweza kujenga uchumi wetu wa Tanzania kwa pamoja. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo kimsingi yameleta tija kubwa sana kwetu kwa sababu tumejifunza darasani, lakini pia tumepata nafasi ya kwenda field, kwa maana ya kwenda kwenye National Park na kuweza kujifunza zaidi yale ambayo tumejifunza darasani. Asante.
Kwanza nashukuru kwa semina hii ambayo ilihusu customer care kwa ujumla kwa maafisa, askari na watumishi mbalimbali wa kada ya kiraia kutoka ofisi zote za uhamiaji Tanzania bara na visiwani. Kwanza nimpongeze Afande Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala kwa semina hii, kwani kutokana na tulichojifunza kwenye semina hii tutaweza kuongeza ufanisi katika vituo vyetu vya kazi, ambavyo katika ufanisi huo utaifanya idara au jeshi la uhamiaji kwa ujumla kufikia malengo yaliyokusudiwa. Pili, katika semina hiyo ambapo tumejifunza masomo ya darasani ambayo ilikuwa ni siku ya jana tarehe 14 mwezi Julai 2023 ambayo tumefanya pale ukumbi wa Fun Retreat Resort Arusha, na siku ya leo tumeunganisha semina siku ya pili tukaja hapa katika kutembelea hii hifadhi ya Arusha National Park. In short, tumefurahi na tumejifunza mengi.
Kwa majina naitwa Christian Juvenari, natokea katika ofisi ya uhamiaji mkoa wa Mwanza. Tumekuja kwa ajili ya kujifunza semina ambayo ilikuwa inahusiana na masuala ya customer care. Moja katika semina hiyo nimejifunza vitu vingi sana, jinsi ya kuhudumia wateja na ni jinsi gani ambavyo naweza kuwa nao kwa ukaribu, yani mafunzo ambayo yametufundisha vitu vingi sana. Na pia baada ya hiyo semina nimejifunza vitu ambavyo naweza kwenda kuwashirikisha wenzangu huko nitakaporudi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo nitaenda kuwaelimisha jinsi ambavyo ya kuhudumia wateja kupitia huduma zetu za uhamiaji. Na pia baada ya hiyo semina tumeenda kujifunza kama utalii, kwenda kuangalia kwenye mbuga zetu za wanyama ambazo tuko nazo katika taifa letu. Tunamshukuru sana Afande Kamishna Jenerali kwa hizi semina ambazo ameendelea kuzitoa.
Asante ndugu mtangazaji, ninashukuru sana. Kwa majina naitwa Eluya Sila Kaleganya, ni mtumishi kutoka ofisi ya uhamiaji mkoa wa Mbeya. Ninashukuru toka jana tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu 2023 nimeweza kupata mafunzo mazuri sana ya utendaji kazi kwa ajili ya huduma ya wateja katika ofisi yetu. Ninashukuru kwa kuwa Afande Kamishna Jenerali ameweza kutukumbuka watumishi tulio katika idara yake, kututoa sehemu mbalimbali mikoa ya Tanzania bara na visiwani ili tuweze kuhudhuria mafunzo ya ya kitaaluma kwa ajili ya utendaji wetu wa kazi wa kila siku. Huduma kwa wateja ni jinsi gani tuweze kuhudumiana wateja wa ndani na wa nje. Vile vile tumeweza kupata mafunzo siku ya leo tarehe 14 ya kutembea ili tuje sehemu hii ya utalii tujifunze mambo mbalimbali. Tumeweza kukutana na wageni, tumefundishwa namna wanyama wanavyoishi na kila kitu, na sisi wenyewe tumefaidika kwa asilimia kubwa kupata utalii wa ndani. Tunashukuru mama ameweza kuitumia vema kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya utalii. Nashukuru, tunamshukuru sana mama kwa kutuwezesha katika hili, maana wengine ilikuwa sio ndoto yetu tuweze tukafika maeneo kama haya. Hatuna budi kumrudishia sifa, na vile vile Mwenyezi Mungu azidi kumjalia kila lenye heri na uongozi wake ambao unazidi kutukuka kila siku. Amina.
Asante sana. Uhamiaji oye! Uhamiaji safi! Uhamiaji, upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa.